قوله ولست بميال إليها أي ليس عندي ميل وانشراح صدر ورغبة في الدنيا. Na mimi si mili wala kifua changu hakijafunguka wala sina raghba na dunia, wazinatiha, na mapambo yake, wazukhrufiha wa riasatiha, na utawala. Kuna watu mpaka watumia dini katika kutafuta kuwa watawala, na hapa nikusudia watawala ni kuwa watu wawaadhimishe, wawakuze, wakiwaona wajue kuwa fulani ankuja hapa. Kuna wengine watumia mpaka dini yao, hana haja na akhir, waliyadhu billah. Kullu dhalika laysa li fihi himmatun wala raghba, yote haya mimi sina hamu nayo wala sina raghba, sina mahaba nayo. Na mja akiishi hivi kwa kweli ataishi katika wale ambao Allah amewasifu, illa man atallaha biqalbin salim. So moyo wake utasalimika lazima, hana haja na dunia. Ya nini amhusudu fulani, awe atamwekea chuki fulani kwa ajili ya dunia? Mtu fulani Allah amemgawia katika dunia, aona kwa nini yule anayo mimi sina. Haya yote hana, so hana haja nayo dunia. Na hili jambo lamjengea Muislamu heshima kubwa sana. So binadamu alivyo hampendi yule anayeshinda tena. Hawa watu wa dunia hawampendi yule anayeshindana na wao katika dunia. Mfano wao ni kama mbwa, akishakamata ule mzoga, akimwona mwenzake anza kunguruma pale, anguruma we, wakisongia karibu hivyo vita utaviweza. Ndio mfano wa watu wanaopenda dunia, wako hivyo kama mbwa wanaopigania mzoga. Dunia ni mzoga tu, pigania. Sasa wewe nenda kashindana nao, utanyafurwa wewe, huwezi. Binadamu mara nyingi wamchukia yule ambaye kila wakati ataka dunia yao. Sio mafahamu ninachozungumza. Yule sahaba alipokwenda kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, dullani ala amalin, nielekeze kwa amal, idha amiltuhu, nikifanya hiyo amal, ahabbani Allahu wa ahabbani annas, fanya amal ambao mimi nitapendwa na Allah na kupendwa na watu pia. Na hilo ni jambo kubwa sana. So mara nyingi wewe ukimridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, watu hawaridhiki. Na mara nyingi ukikimbilia katika kuwaridhisha watu utamkasirisha Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa hili. Qala zahad fi dunya yuhibbuka Allah, ipe mgongo dunia, Allah atakupenda. Wazhad fima fi aidi nnas yuhibbuka nnas, na uvipe migongo vilivyoko katika mikono ya watu, watu watakupenda. Wallahi utaishi na watu wote vizuri kabisa, awe tajiri awe maskini, kwako wewe watakuwa ni sawa, sababu hubabaiki wewe na kuwa huyu anacho huyu hana, sote sawa tu. Kama anacho si chake, si chako. Kwa hiyo baki nacho ni chake, wewe huna haja na chake. Hapo mtaheshimiana na utapata ihtiram kubwa, mpaka watu wengine kwa kuwa hawakujui waweza kudhania kuwa huyu nani, huyu ni katika aonyesha mfanyibiashara mkubwa bana, utajiri mkubwa huyu, hata habari la. Ndio wale Allah akasema yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Ta'affuf alikuwa nayo, asiyemjua adhania huyu ni tajiri. Kwa ukifanya hivyo utaishi katika maisha ya kuwa una ihtiram yako kubwa sana. Qala فأرشد رحمه الله في هذين البيتين إلى ما ينبغي أن يكون عليه حال المسلم الناصح لنفسه مع هذه الدنيا. Kwa akatuongoza hapa katika hizi beti mbili za mwanzo namna ambayo yampasa Muislamu awe, ni hali ambayo atakana Muislamu awe nayo anayejipendelea khairi nafsi yake katika hii dunia. Wa an la yaghtarra bimata'iha az-za'il, Asighurike na starehe za dunia ambazo zitaondoka. Wazukhrufiha alfani, na pambo lake ambalo litaisha tu. Wabahjatiha almunqadhiya, na uzuri wake ambao pia utaisha. Fa inna kulla farhatin wa afiya wa kulla ghinan wa mata'in fi dunya sayantahi wala budd. Kila furaha na afya na kusalimika katika hii dunia, utajiri na starehe katika hii dunia, lazima la budda itafika wakati zitaisha, tuondoka tu kwenye dunia. Lakini hapa pia nataka tufahamu jambo. Sasa tukisema haya maneno, maana yake tusifanye kazi, tukae tu, hatutaki dunia, sio? Fanya kibarua, mimi sina haja bwana. Fanya kazi, bwana mimi dunia ndio maana yake. Wala sio maana yake. Ndio hapa Sheikh akasema wala yufhamu mimma taqaddama anna al-insana yatruku tahsila ma yuqimu dunyahu wa rizqahu wa maskanahu wa malbasahu wa yabqa 'alatan 'ala al-akharin. Wala isifahamike hapa katika yale tuliyotangulia kuyataja kuwa mtu awacha kuchuma riziki yake, kutafuta riziki yake, awacha kile ambacho kitamsimamisha yeye dunia yake na riziki yake na maskani yake ya kuishi na mavazi yake, akabakia yeye ni mhitaji kwa wengine, aomba omba. Bal la yadhurru almuslima an ya'mala wa yakdaha wa yuhassila almal walau asbaha almalu 'indahu kathiran, bali haimdhuru muislamu kufanya kazi, pata tabu, akusanye mali, hata ile mali ikiwa kwake ni nyingi, haimdhuru hiyo. Lakini alladhi yadhurruhu an takuna ad-dunya hammahu wa bughyatahu wa maqsadahu wa mablagha ilmihi. Kile kinachomdhuru ni iwe hii dunia ndiyo hamu yake kubwa, ndiyo kikubwa anachokilenga na kukusudia, na ilmu yake, upeo wake ni dunia tu. Hapa ndiyo kwenye matatizo. Kwani utajiri hawakuwepo masahaba matajiri? Tena walikuwa wakifanya kheri, wakiwashinda wale maskini katika kukusanya ajiri, sababu wao wana njia nyingi za kupata ajiri, wana uwezo. Jihad fi sabilillah, Allah subhanahu wa ta'ala wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Hapa kusema bi amwalikum, tayari hapa twahisi kuwa Allah atuhimiza sisi kufanya nini? Kufanya kazi, tuwe na mali. Sababu itakuwaje bi amwalikum na hatuna mali? Na ndio kuona mpaka masahaba waliofukara wakaenda kwa Mtume sallama, si kwa kuwaonea uhasidi wale watu waliofunguliwa katika dunia, la, bali kutafuta njia vipi waweza kushindana na wao katika khairat. Dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur wad-darajat al-ula, wale watu walio na utajiri wamekwenda na ajiri zote ya Rasulullah na daraja za juu katika pepo ya Allah. Kwa hivyo kumbe kuwezekana mtu akafunguliwa dunia kisha akawa daraja ya juu peponi kuliko yule ambaye hana katika dunia. Bimaana sio mizani kuwa huyu ni maskini huyu ni tajiri akawapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. La wallah, ni namna ulivyoichukulia wewe hii dunia. Ikiwa umechukulia kuwa dunia ni daraja inayokufikisha akhira, ukaitumia kwa ajili ya kuijenga akhira yako, neema kubwa sana. Walidha jaa عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول في دعائه ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. Ndio muhimu, isiwe dunia ndiyo hamu yako kubwa na ndiyo upeo wa ilmu yako wewe hujui isipokuwa dunia. La, sio hivyo. Lakini haimaanishi kuwa haifai kukusanya katika dunia, la. Wako katika masahaba walifanya mabiashara wakawa matajiri wakubwa, Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf na wengineo katika masahaba. Abu Bakr as-Siddiq, as-Siddiq al-Akbar, ambaye ni mbora katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mfanyabiashara mkubwa Abu Bakr as-Siddiq, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu na wengineo.
ولا يضره أيضا أن يكون من اهتمامه بالدنيا إبقاء أولاده أغنياء، na kadhalika haidhuru kwa mtu kuwa na ihtimam na dunia kwa ajili ya kuwabakisha watoto wake wakiwa matajiri, wa tahsilu masalihihim wa arzaqihim, pate maslahi yao na riziki zao, kama jaa fi alhadith innaka an tadhara warathataka aghniya khairun min an tadharahum alatan yatakaffafuna an-nas. Wewe kuwabakisha warithi wako wakiwa ni matajiri ni bora kuliko kuwabakisha wakiwa maskini waomba watu. فأبواب الزهد في الدنيا إن لم تفهم على وجهها فقد تصل بالإنسان إلى الدخول في نوع من الانحراف والمخالفة لشرع الله سبحانه وتعالى. Kwa mlango wa zuhud katika dunia, mtu kuipa mgongo dunia ikiwa haukufahamika katika njia yake sahihi, basi mtu aweza kufika katika kuingia katika aina fulani ya upotofu na kukhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio utaona watu wa tablighi wale. Watu wa tablighi bana magaidi, wajua. Washaikwa kwenye kundi la magaidi kule mamlaka. Kumbe wafanya vituko. Nyinyi mlikuwa hamjui. Walipozungumzwa mamlaka katika khutba wiki iliyopita, kisha ili kundi likachukuliwa kuwa ni kundi haramu kuwepo pale mamlaka, wale viongozi wa tablighi wameitukana ile serikali na kukufurisha, sinawaambia magaidi, mpaka kufikia wengine kusema makafiri haswa, na maulama hawakubakishwa. Kumbe ilikuwa wajifanya tu ile, wajua nyinyi, wajua nini, kumbe wajifanya tu, wakitokoro mahali pake wakadhihirika kumbe zile wajifanya wana tabia nzuri, mpaka kuna wengine wakawa waghurika na wao, waona ni watu wazuri, lakini sasa wamedhihirika tabia yao mbovu waliokuwa nayo, matusi juu ya viongozi na nini, na kuwakufurisha na makashfa mengi ya uongo uongo wakatoa kila mahali wazungumza. Na leo wewe muulize tablighi yote kuhusu Saudia usikie atakavyotukana, kwa sababu wamezuiliwa pale, kana hawa wapoteza watu hawa. Ndio mlango unaopelekea watu huko. Utaona mmoja wao yuaje kwako, anambia bwana mimi niko kazini hapa, toka bwana siku tatu tu, siku tatu toka. E bwana, si mimi niko kazini hapa. We wacha, Allah atakupa kila kitu, we wacha hii. Na bibi na watoto nyumbani waningoja mimi ndio natafuta riziki huko. We wacha, kwani wana nafanya nini hapa? Si niko kwenye ibada hapa, natafuta riziki ya halali, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu yule tajir sadiq, akamwita ni mujahid fi sabilillah, afanye biashara mkweli katika biashara, atafuta riziki ya halali. Kama vile angelikuwa mwivi waiba angepata dhambi, basi pia pale anapotafuta riziki yake ya halali apata ajri, sababu amefuata njia ambayo sheria imemwamrisha afuate. Sasa aja mtu amwambia wewe toka. Kuna mmoja siku moja, mimi sijaambiwa na mtu mwingine, mimi kitambo tulipokuwa Masjid Ziwani pale, ananiambia, sababu sisi tunazungumza sana kuhusu masala ya tauhid na shirki, ataniambia unajua shirki ni nini? Naomba shirki ni nini? Hatoka Yaman Hadhramaut, tumekaa tuzungumza kuhusu Yaman Hadhramaut hivi, mara kanambia unajua sisi tutoka kule tukhuruji na nini, wankuja mpaka hapa Kenya. Wasemaje shirki ni nini? Asema shirki bana, kulikuwa na mtu mmoja ana kipande cha dhahabu nyumbani, kila akipatwa na shida asema wacha nende nyumbani kule na ile dhahabu, yuwakata kidogo enda kuuza, kisha shida zake zatatulika. Sasa huyu amtegemea Allah, ategemea ile dhahabu. Hii ndio shirki. Huu ndio ujinga huu, shirki. Huu ndio ujinga. Yani huyu ndio yuwatoka afanya da'wa, toka afanya da'wa. Hasa hawa hawajafahamu maana ya zuhdi nini. Mtu hajafahamu maana ya zuhdi nini. Sasa mtu akiwa na senti zake akipatwa na shida avuta senti zake akitumia, ndio shirki hiyo. Sasa shirki ya wapi hapo? Yaingiaje shirki hapo? Shirikina, sio? Wakati mali Allah ndiye alimjaalia awe ataitumia.
Na Allah alipozungumza wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman, ndio sababu Allah ameweka imani ni sababu ya wewe katika mambo yako kidunia kutumia. Kwa hivyo haimaanishi mtu kuwa ana mali nyingi kwa yule basi yule motoni yule. Kwa ufahamu upi? Kama yule basi yaipenda dunia kweli kweli, kwa ufahamu upi? Huu ufahamu una matatizo huu. Ndio maana wakawapelekea kama watu kama hawa wakiingia katika upotofu. Qala falhasilu anna al-insana yanbaghi an ya'rifa haqiqata ad-dunya wa khissataha wa sur'ata zawaliha. Hasil, yampasa mtu ajue uhakika wa dunia na ubovu wake na namna unavyokwenda wakati wa dunia haraka na kuondoka. Wa annaha mal'unatun man'unun ma fiha, na kwa hii dunia imelaaniwa na vilivyomo ndani yake ni mal'un, vimelaaniwa. Illa alkhair, isipokuwa khairi, wa dhikra Allahi, na utaji wa Allah, wal amala saliha, na amali njema, wataqarruba ila Allah subhanahu wa ta'ala, kujikaribisha kwa Allah azza wa jalla. Kama jaa fi alhadith, inna ad-dunya mal'unatun. Mtume صلى الله عليه وسلم asema inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha, hakika hii dunia imelaaniwa, vimelaaniwa vilivyomo ndani ya hii dunia. Illa dhikra Allahi wa ma walahu wa aliman wa au mutaalliman, isipokuwa utaji wa Allah na kile kinachofungamana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya khairi. Wa aliman, mwana wa chuoni. Ukiona yule mwana wa chuoni katika sehemu yoyote ni katika wale ambao wamefanyiwa istithna na hii laana, au mutaalliman, au mwanafunzi anayetafuta ilmu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna maneno mazuri hapa mianukuu ya Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika Uddatu as-Sabirin, insha Allah ta'ala tutakuja kuyasoma kesho biidhnillah kabla ya kuingia katika beti zinazofuata insha Allah. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.